Utukufu, kwa kuwa enzi yako, mamlaka yako unaitawala wewe, unaongoza vitu vyote ulivyoviumba na uliratibisha sayari na dunia, mwezi, jua na nyota katika uratibu wako. Hakuna kilichoweza kutoka kwenye mipaka yake. Bahari nayo pia haijawahi kuvuka mipaka yake. Kila kitu kinakutii wewe, kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme. Samaki hawajawahi kuasi kutoka baharini, wala wanyama wa mwitu hawajawahi kuasi kutoka mwituni. Mimea haijawahi kuasi ikatoka ardhini na ikaanza kutembea barabarani, kwa kuwa kila ulichokiratibisha kinakutii wewe. E Mungu liyeko, sisi watoto wako uliotuumba kwa mfano wako, tuko mahali hapa tukijihudhurisha mbele za kiti chako cha rehema kilicho kitakatifu. Tunahitaji ukatuinue, walio chini waipandishe juu kutoka mavumbini, waliochoka na kukata tamaa na kuishiwa nguvu ukawape uweza na nguvu, ukawaimarishe waliochoka, walio wagonjwa ukawaponye, wenye mahitaji mbalimbali ya kimwili na kiroho Bwana ukawajaze utukufu wako na ukawatamie, kwa kuwa wewe ni Ebenezeri. Hata sasa unatusaidia, unatutia nguvu, unatupigania. Ndio maana tunasifu jina lako, ndio maana tunainua jina lako, wewe uliye mfalme mwenye mwema, mwenye kubariki, mwenye kubariki, mwenye kuinua, mwenye kutakasa, mwenye kutunza na kulinda. Ni katika jina la Yesu, amen. Msalimie jirani yako, mwambie hata sasa Bwana amekusaidia. Mwambie hata sasa Bwana amekupigania. Mwambie hata sasa Bwana amekulinda. Mwambie hata sasa Mungu amekupenda. Ndio maana upo leo. Haujaja tu kwa mapenzi yako, bali Mungu alipanga ratiba tuweze kuwa pamoja naye mahali hapa, ili tuweze kusikia maneno ya uzima yapate kutusaidia na kutuongoza. Amen. Ujumbe wangu unasema hivi: lazima uwe na chaguo. Mwambie jirani yako, lazima uwe na chaguo sahihi. Kwa lugha ya Kiingereza default. Kuna kwenye simu au kwenye kompyuta, wale ambao wanatumia simu au kompyuta, utaona labda application ya Google Chrome inakuwa ni default ambayo unaitumia wewe kuingia kwenye mitandao yote. Chaguo. Lazima leo uwe na chaguo ambalo litakusababisha ufanikiwe kwenye maisha yako. Uwe na nini? Chaguo. Kama ulivyochagua kuja madhabahu ya ukombozi, ina maana kwamba chaguo hilo ndilo litakalosababisha kupitia madhabahu ya ukombozi mambo yako yafanikiwe. Nakwambia ukweli, kama una chaguo linalokuwezesha kuingia kwenye mitandao mingine, ina maana kwamba mitandao hiyo haitafanikiwa mpaka uwe na chaguo linaloongoza kile unachokitaka. Sema lazima uwe na chaguo. Mwambie jirani yako, lazima uwe na nini? Chaguo. Amen. Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 17.
Tuanzie juu. Kwa nini hayo maneno yaliandikwa? Tuanzie juu hapa. Yeremia 32 kuanzia mstari wa 6, yatakuwa marefu kidogo, lakini ninachokitafuta nitakwambia. Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia kusema, tazama, Hanameli mwana wa Shalum mjomba wako atakuja akisema, linunue shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi sawasawa na lile neno la Bwana. Akanambia, tafadhali linunue shamba langu lililoko Anathothi katika nchi ya Benjamini, maana haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie. Ndipo nikajua kama neno hili ni neno la Bwana. Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 16 za fedha. Nami nikatia sahihi ile hati na kupiga muhuri, nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha katika mizani. Nikaitwaa ile hati ya kununua lile ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na ada na ile nayo iliyokuwa wazi, na ile hati ya kununua nikampa Baraka mwana wa Neria mwana wa Maseya mbele ya uso wa Hanameli mwana wa mjomba wangu na mbele ya mashahidi wale waliotia sahihi hati ya kununua mbele ya Wayahudi wote walioketi katika uwanda wa walinzi. Nami nikamwagiza Baraka mbele yao nikasema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, twaa hati hizi, hati hii ya kununua, hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia, ukazitie katika chombo cha udongo zipate kukaa siku nyingi. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba au mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii. Hata nikiisha kumpa Baraka mwana wa Neria hati ile ya kununua, nalimwambia Bwana nikisema, Ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa, hapana neno lililogumu usioliweza. Wewe warehemuye watu elfu nyingi, walipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao, Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiloliweza. Mwambie jirani yako, hakuna usiloliweza. Ukiangalia habari hii tuliyosoma, kiwanja kile kilinenwa kinunuliwe na hati isainiwe na akabidhiwe yule aliyekinunua. Kwa chaguo la Baraka kununua shamba hilo au kiwanja hicho haikuwa bure, kiligharamiwa. Na huyu alisema siwezi kuchukua vitu vya bure, nikamtolea Bwana, ni lazima niwe nimetia nguvu yangu na mkono wangu usaini na kushuhudia na mashuhuda wawepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uchaguzi wake alikataa kupewa shamba bure, kiwanja bure, akamjengee Mungu mahali pa kuabudia. Huo ulikuwa ni uchaguzi. Na watu wengi hawajajua mafanikio ya mtu yako kwenye chaguo lake au kwenye uchaguzi wake. Ukikosea kwenye chaguo au kwenye uchaguzi, ina maana kile ulichotarajia kikuletee matokeo hakitaweza kusababisha matokeo hayo uliyotarajia. Sisi tumeamua kuokoka, si ndio? Sisi tumeamua kumfuata Yesu. Sisi tumeamua kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini kupitia madhabahu ya ukombozi na urejesho, si penginepo. Kwa uchaguzi wetu ndio utakao determine mafanikio tunayoyataka kupitia madhabahu hii. Tukiwa nje ya uchaguzi ambao tulichagua, ina maana kwamba hatutapata kile ambacho Mungu alikitarajia na alikilenga kipitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa na somo wakati namwagilia maji pale nje jioni nyumbani kwangu. Naishi peke yangu, nina kuku wawili, mmoja ameatamia. Tena anaatamia juu ya kitanda. Ana mayai kama 12 hivi. Sasa wakati mimi ninazunguka namwagilia ile miti, walileta gari la shule jana, juzi. Ilikuwa juzi, ni juzi, ili walihifadhi kule nyumbani. Sasa nikasikia swali, huyu aliyeunda hili gari bado anaishi? Huyu aliyeunda hili gari bado anaishi? Hili ni gari la mwaka 90, lakini gari bado linaishi. Ingawa linaonekana limechoka, lakini linabeba wanafunzi. Hello. Kwa nikawa na maswali. Baadaye nikaangalia gari langu lile. Huyu aliyeunda hili gari bado anaishi? Jibu likasema bado wanaishi. Kwa nini wanaishi? Ndani yao walitoa magari, na magari haya bado yanatumika. Ina maana mtu aliyekuwa na wazo la kutengeneza gari bado anaishi. Sisi huwa tunaangalia watu wakiwa wanaonekana hivi, wamevaa nguo, wamependeza, lakini yule designer, a creator, Mungu aliyetuumba sisi, ina maana yeye ndiye anaishi ndani ya mtu. Gari lile linaonekana, lakini yule aliyelitengeneza bado anaishi. Na Mungu aliweka magari ndani ya mtu. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia vitu vingi ambavyo tunavikosa, hatujajua a designer, a creator aliyetuumba, aliyetudesign sisi sawa sawa na sura yake na mfano wake. Kwa hiyo tunakuwa kinyume na yule aliyetuumba, na pia hatumsikilizi yule anayetuongoza tuweze kutoa magari ndani yetu. Haleluya. Tutoe utajiri ulioko ndani yetu. Haleluya. Ngoja mimi nikwambie. Kwa nini samaki wanaogelea kila siku baharini? Samaki hawalali, wanaogelea kwa sababu Mungu amewaumba ili waogelee kwenye maji. Na maisha yao yako ndani ya maji. Ndege wa angani wanapaa angani, hawawezi kuishi baharini, ingawa wanaweza kuogelea, lakini hawawezi kuishi baharini. Nikawa nakumbushwa baada ya kuliona gari, nikamuona yule aliyelitengeneza. Nikawa naangalia ule mpera. Nimepanda mpera, umekuwa sasa hivi haraka. Nikasema ndani ya mbegu ya mpera kulikuweko na mpera huu. Ni kweli sio kweli? Mpera ulikuwa ndani ya mbegu. Je, nataka niulize, Alienda chuo cha kuogelea? Hapana. Ndege alienda chuo gani cha kuogelea? Mbegu ilienda chuo gani cha kusema niote alafu nizalishe mmea? Na kuna chuo vilienda hivyo viumbe. Huyu aliyetengeneza gari alienda chuo gani? Hakikuwepo chuo, hazikuwepo shule. Walikuwepo wanafalsafa ambao walifundisha, wakaweka na kuamsha vilivyolala ndani yao. Hatimaye watu wakaanza kugundua. Nilikuwa nasikia mtu aliyetengeneza parachuti wa kwanza, kama mnayajua maparachuti yale yanayopandisha watalii kule juu, wala cha maparachuti yanayoshuka. Alikufa wakati anafanya majaribio, lakini watu hawakuacha kutengeneza parachuti, ingawa ilimuua yule wa kwanza alianzisha. Waliotengeneza ndege walikufa wakati wanafanya majaribio, lakini watu hawakuacha kutengeneza ndege kwa sababu zilikuwa zinawaua wakati wanafanya majaribio. Magari hayo unayoyaona yaliua watu wengi, lakini leo tunayatumia kwa sababu muumbaji aliweka ndani yao kitu kinaitwa uumbaji au ugunduzi au uthubutu, creativity ndani ya mtu. Kwa hiyo wewe ukikaa sawasawa kwenye connection ya muumbaji ambaye alikudesign katika sura hiyo kwa mfano ule, ina maana kwamba kuna vitu vingi ambavyo ulitakiwa uvifanye. Sisi leo hatuna vitu vya kufanya. Nilikuwa nimepanda hapa, ndio somo hili likaanza. Nimekaa pale nikagundua pale tulikuwa na shimo pale mbele. Nani anafahamu sura ya pale? Tulikuwa tunapanda hivi, tumeweka mitofali, alafu kuna nini? Leo kuna shimo pale. Kuna nini kilichofanyika pale? Creativity, uthubutu wa kufanya vitu visivyowezekana. Mungu hakuna asiloliweza na wala hakuna gumu lolote la kumshinda yeye. Ninaamini hata wewe ndani yako kuna kuweza, ndani yako kuna kushinda. Mungu ametuumba katika hali ya kushinda na kuweza kufanya vitu. Ninaamini baada ya miaka 5 ijayo hautakuwa hivyo, kwa sababu ukikaa kwa designer aliyekudesign na anayependa uwe kama alivyokudesign, ina maana utabaki kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Mimi nikivaa koti hili, sijui aliye design koti hili, sijui aliye design viatu hivi, lakini bado anaishi. Bado anafanyaje? Na kwa kuwa Mungu, watu wanadhani kwamba Mungu anakaa mbinguni. Wengi wanamtaka wamfuate wapi? Mbinguni. Kaa kwenye nafasi yako. Mungu anakaa ndani yako, na anaweza akakusababishia wewe uweze kuishi, kwa sababu ndani yako kuna maisha. Kwa kuwa yeye ni wa milele na anaishi ndani yako, ndiye atasababisha uwe na uzima na uweze kuwa mzima, kwa sababu ndani yake kuna uzima anayekaa ndani yako. Nimewapa mfano wa mbegu. Haijawahi kwenda shule kujifunza namna ya kuota. Inaota tu kwa sababu ni designer aliye design iwe hivyo, na wewe ukae kwa designer aliyekudesign hivyo, ukae kwa muumbaji aliyekufanya hivyo, aliyekuumba hivyo. Sisi tunamwacha Mungu, tunakuwa mbali na Mungu kwa sababu hatujui chaguo letu ambalo tunalipa kipaumbele. Hao waliofanikiwa wakafanya vitu vikubwa, ina maana walimsikiliza yule muumbaji, akawapa maongozi yakawaongoza, wakafanya vitu ambavyo tunavitumia leo kurahisisha maisha. Tuko hapa tunasubiri kwenda mbinguni. Mimi nakwambia you are wrong. Hakuna safari ambayo wewe utaenda. Designer ndiye anajua wapi atakako kupeleka baada ya mwisho wako katika mwili. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa kwa muumbaji anayesababisha uwe mzima, anayesababisha uhai wako uishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwe na chaguo? Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima uwe na chaguo la kwanza. Watu wengi wanasema Watu wasiokuwa na Mungu wamefanikiwa. Lakini mimi nataka nikuambie mafanikio yanategemea Mungu anayefanikisha watu, kwa sababu ameamua kuchagua kufanikiwa. Mungu ndiye anayesababisha mafanikio kwa mtu. Sio mtu anayefanikiwa mwenyewe kwa sababu ya akili zake. Kuna mtu anaimba anasema, si kwa ujanja wangu wala si kwa akili yangu, ni Mungu anayesababisha tufanikiwe. Kwa sababu tukimchagua atatupa maarifa zaidi. Vile vilivyoko ndani vitatoka nje. Kama nilivyokuwa natoa mfano wa gari. Gari halikuzuka tu, halikushuka kutoka mbinguni, hapana, lilikuwa ndani ya mtu. Na wewe kuna vitu viko ndani unatakiwa uvitoe, ili huyo muumbaji athibitishe kwamba hakukuumba kwa hasara, alikuumba kwa faida. Lazima uwe ni mtu ambaye anabuni, anapanga, anafikra, anawaza, anatenda katika usahihi wake, kwa sababu umechagua jambo moja, kukaa kwa designer. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwa muumbaji ambaye ndiyo muumbaji, ndiyo designer. Mimi nilikuwa nawaza, mbona zamani mimi sikuwa hivi? Nilikubali kubadilika kwa sababu bila yeye nisingeweza kuchunga kundi la watu wa Mungu namna hii. Alafu nikawapa vitu vyenye faida, kwa sababu yule mwenye faida ananiwekea vitu vya faida, niwape watu wanaotaka faida. Mimi nimechagua kumtumikia Mungu. Joshua alisema hivi, mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Chaguo lako wewe ni gani? Ni jambo gani ambalo unalichagua? Chagua jambo moja, kujiconnect na muumba wako. Kama Mungu ameweka samaki baharini na ndani ya bahari na maziwa, na samaki wala hawajawahi kutoka kwenye maji, lakini wanazaliana kwa sababu Mungu aliwaumba hivyo. Ile creativity ya Mungu ya kumuumba samaki akae ndani ya maji, hawezi kuzalia nje ya maji. Ndio maana utaona kuna wingi wa samaki, na kila siku tunavua samaki, tunakula samaki, hawajawahi kupungua, kwa sababu wamekaa kwenye nafasi zao. Binadamu ni mtu wa ajabu sana. Yuko tayari kumwacha Mungu akaendelea na mambo yake na hatimaye akapotea. Kwa sababu unapojidisconnect kwa Mungu au unapojichomoa kwa Mungu, maisha yako yako hatarini. Juzi hapa wakati nawauliza mlikuwa wapi? Tuliamua kukaa tu nyumbani. Lakini matatizo yaliyowatokea ni mengi mpaka wamekuja mbio kuja hapa. Ukijiondoa kwa Mungu matatizo yatakuja mengi. Chagua jambo moja. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Chagua jambo moja. Chaguo lako ni kumtumikia nani? Kwa Mungu alipomuumba mtu, lengo lake amtumikie na amwabudu yeye, ampe nafasi ili Mungu ajitukuze. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa sababu ya upendo wake. Hakuna mtu aliyetaka kuumbwa. Kama wewe ulivyo, umezaliwa na baba na mama, wala wewe hukuchagua kuzaliwa, lakini Mungu alikuwa ameweka watoto ndani yako. Na hapa ninaona kuna watu wana uzao, wana mbegu za uzao. Maana mbegu ya uzao ikiwa ndani yako lazima utazaa. Maana ni agizo la Mungu, enendeni ulimwenguni mkazae mkaongezeke. Na ukishazaa ukaongezeka, kuna kutawala na kumiliki na kutiisha nchi. Hayo ndio mafanikio yanayotokana na chaguo lako. Kama umeamua kukaa tu kanisani ukaifuata dini ya Kikatoliki, ya Kiluteri, ya Kipentekoste, ya Kiislamu, alafu hujui wewe kwa nini Mungu alikuumba, na unakaa hapo unasubiri kwenda peponi. Wenzetu Waislamu wanasema mtu ukifia dini unaenda kule unapewa wanawake 72 mabikira. Nimuuliza binti wa Kiislamu, hao wanaosema mtakuwa mabikira wanakuwa wapi? Akasema wapo huko mbinguni peponi. Hebu niambie pepo iko wapi? Chafu.
Wao wanakwenda peponi, sisi hatuendi peponi. Tunaishi kwenye uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele uko ndani yetu. Yesu Kristo anasema wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetuma. Kwa hiyo ndani yetu tuna uzima, na ufalme wa Mungu ni uzima tulionao. Na umilele uko ndani yako. Kila mtu hapa ataishi milele. Wewe uko kwenye uzima wa nini? Kwa sababu unaye mwenye uzima wa milele anayekaa ndani yako. Chagua uzima wa milele. Chagua uzima wa milele, maana uko ndani yako na huyo anayeishi ni wa milele. Ufalme wa Mungu hauna mwisho. Na kwa kuwa sisi tumechagua kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ina maana hatutakuwa na mwisho. Tutaendelea kuwa na existence milele na milele kama Mungu wetu asivyokuwa na mwisho. Na wewe ni wa... Nimetoa mfano wa gari. Huyu aliyetengeneza spika zinazotumika hapa bado anaishi. Magari yaliyotengenezwa na waliokufa hawapo leo, lakini bado wanaishi. Na unaweza ukakuta jina la Suzuki ni jina la mtu, na Suzuki bado inatembea. Kuna Toyota ni mgunduzi wa hilo gari. Kuna Noah ni mgunduzi wa hilo gari, bado anaishi na tunatembea tunaendesha gari la mtu ambaye hayupo, kwa sababu yuko kwenye uzima wa milele. Anatengeneza vitu vitakavyowasaidia watu na jina lake bado linaendelea. Wewe umechagua nini ili uendelee kuwepo? Ndani ya mbegu kuna miti. Ni kweli sio kweli? Ndani ya mbegu kuna nini? Na haijawahi kufundishwa mbegu ikasema wewe ndani yako kuna mti. Imeumbwa hivyo. Na wewe lazima ujue umeumbwa kwa nini, kwa kusudi gani na kwa nini upo. Leo unayasikia mafundisho haya, uwe na chaguo moja. Mungu kwanza, mengine yatafuata. Yesu anafundisha, anasema msisumbukie maisha yenu, mle nini, mvae nini, mnywe nini, kwa sababu mataifa yasumbukia hayo. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo yote mtazidishiwa. It means tutakapokuwa na uchaguzi wa uzima wa milele kwa Mungu wa milele aliyetuumba kwa mfano wake, vitu vingine vitazidishwa bila sisi kuvitafuta. Tukiwa na connection na mwenye kuvisababisha, ina maana hatutatumia akili zetu, vitu vije, vitakuwepo. Haleluya. Hakuna asiloliweza. Nilikuwa nasoma hapa ni sala ya baraka aliyoiomba akieleza ukuu wa Mungu. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11 anasema hivi. Hao watu wa zamani walikuwa na maono makubwa sana. Anasema hivi Ufunuo 4:11. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, na uweza, sio uwezo, uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Unaona, vilikuwako ndani ya Mungu. Sisi tulikuweko ndani ya Mungu. Mwambie jirani yako, ulikuweko ndani ya Mungu akaumba kwa sababu ulikuweko. Vyote alivyoviumba vilikuwa ndani yake. Magari yalikuwa ndani ya watu na yalitoka kwa Mungu. Vyote unavyoviona vilitoka kwa Mungu. Ndio maana anasema utajiri na heshima zinatoka kwangu mimi. Na Mungu humjalia na kumpenda yule ampendaye na kumrehemu yule amrehemuye, kwa sababu anataka uwe hivyo. Na Mungu ukitaka akubariki atakubariki tu. Na wewe ulikwisha barikiwa, isipokuwa hujajua kama wewe ni mtu wa baraka sana, na hujajua kama Mungu alishakubariki. Ndio maana watu wanaomba baraka. Baraka haziombwi, ni kwa kutii, kwa kusikia sauti yake na kufanya yale anayotaka uyafanye.
Watu wengi hawajui wanachokitaka. Hawajui kile ambacho Mungu anakitaka kwao wakifanye, na wakisha kifanya watafanikiwa. Kwa hiyo ukiwa kinyume na muumbaji juu ya kile anachotaka, ina maana huwezi kufanikiwa. Kama mbegu ikikataa kuota, ina maana hakutakuwepo na miti. Lakini hakuna violation ya kutokufanya kile ambacho Mungu alitaka tufanye. Leo unaishi kwa sababu gani? Wakina mama leo wanachomwa sindano za kuzuia mimba. Wanatumia P2 wasizae. Uliwahi kuona mbegu inakataa? Swali, uliwahi kuona mbegu inakataa kuota? Panda mpunga wako ukatae kuota, uone jinsi utakavyoanza kuomba Mungu alete mvua ili yote. Si unatarajia kuona mazao? Na Mungu amekupanda katika uzima wa milele ili uwe mtu wa faida, sio hasara. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Kama miti unavyoiona haitembei tembei barabarani, inakaa pale pale inazaa matunda. Alafu zinakuwa mbegu. Hatimaye ukifika msimu zinadondoka, zinaota, maisha yanaendelea. Ile existence iliyoko ndani ya mimea ndiyo existence iliyoko ndani yako. Wewe ni mbegu iliyopandwa, lazima Mungu aone. Mbegu zingine zinazaliwa. Wewe unatakiwa kuwa shuhuda wa mambo makubwa ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Kama umeamua kuchagua kumtumikia Mungu, ina maana atakufanya uendelee kuexist, kuwepo na kuwepo na kuwepo. Na lazima kutakuwepo na matunda yanayotokana na kuishi kwako. Haleluya. Mimi nilikuwa najiuliza, hivi mawe yalikuwaje mpaka yakafika hivi? Unakuta jiwe lingine ni kubwa, halafu chini kuna kajiwe kadogo. Unasema labda jiwe hili lilaliwa ndio maana alikukua. Mawe katika uumbaji wake yalizaliwa, yaliumbwa na kaendelea kukua. Ila sijawahi kuona mawe yaliyoko Ziwa Victoria jinsi yalivyopangwa yamekaa hivyo hivyo, sijawahi kuona yanaongezeka. Kwa uumbaji wa Mungu ni wa ajabu sana. Tafakari jinsi Mungu alivyokuumba. Hivi ulishawahi kujiangalia kwenye kioo? Halo. Wakristo, ngoja niwaambie, msio mnashangaa shangaa ninapoleta mafundisho. Tafakari kile ninachokufundisha. Wewe lazima uwe na chaguo la kujua kwa nini mimi nipo leo. Si kwa bahati. Sio kwa nini. Tuna kusudi la Mungu linaishi ndani yetu. Mungu ana kusudi na wewe, ndio maana anakuambia maneno haya. Chagua, chagua moja. Kumtumikia, kumtukuza. Baada ya Mungu kutupenda sisi akatuumba ili tumtukuze au atukuzwe kwa sababu ya vile alivyovipenda. Unajua kitu unachokipenda unakichagua. Ukienda dukani, ukiona nguo imekuvutia, unaichagua. Alafu unaitumia. Baadaye watu wanaanza kukuambia umependeza. Umependeza kwa sababu ndani yako kulikuwa na upendo wa kuchagua kile unachokipenda. Ukivaa nguo isiyokupendeza au usiyoipenda, kila wakati utakuwa unajiona kama uko uchi. Ukishachagua kile unachokipenda kitakukaa. Ndio maana wanasema nguo ya kuwazima haistiri makalio. Ni kweli sio kweli? Ukivaa nguo ya kuwazima utakuwa unajiangalia kama inapwaya vile, lakini Mungu alivyokudesign hajakuazima wewe. Alikuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, unafiti. Designer aliona kwamba kiwango hiki ni cha mtu huyu, kwa hiyo wewe ukapewa katika hali hiyo. Kwa hiyo jikubali katika hali hiyo ili Mungu azidi kuongezeka katika utukufu wake. Na utukufu wake ukiongezeka, ina maana wewe utazidi kubarikiwa na utazidi kutoa matunda ndani yako. Haleluya. Kile unachokipenda unakitunza. Kile unachokipenda unafanyaje? Unakitunza. Na ukikitunza kinadumu. Na wewe Mungu anakupenda, ndio maana anakutunza na ataendelea kukutunza na ataendelea kukulinda kwa sababu anakupenda. Kile unachokipenda unakitunza. Kuna watu hapa wanaongea hivi, kama kweli mimi Mungu ananipenda, mbona mimi matatizo hayaishi? Hayaishi kwa sababu uko nje ya mipaka yako. Ijumaa tuliomba wiki ile, Turudishiwe mipaka. Turudishiwe nini? Tukae kwenye mipaka yetu. Israeli walikuwa nje ya mipaka kwa sababu walifurushwa, waliondolewa, wakakaa nje ya mipaka yao. Baadaye wakamwambia Mungu, utukufu wa Bwana umeondoka kwenye nchi yetu. Nchi yetu imetwaliwa, sisi tumekuwa mateka, vitu vyetu vimechukuliwa, mipaka yetu imehamishwa. Uturejeshe mipaka yetu, tukae kwenye nchi yetu ili utukufu wa Mungu urudi. Wakarudisha sanduku la agano lililokuwa limeibiwa na Wafilisti. Biblia inasema mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Wafilisti, wakapigwa, mipaka yao ikarudishwa, Mungu akarejesha, amani ikarudi na utukufu wa Mungu ukarudi ndani ya nchi yao. Nataka nikwambie, vile vitu vibaya vikiacha kukaa kwenye maisha yako, utukufu wa Mungu unarudi. Nataka kuona utukufu wa Mungu unarudi kwenye maisha yako sasa, kwa sababu umechagua kumtumikia Mungu. Kwa nini Israeli walipigwa? Kwa sababu walimkataa Mungu, waliacha kumchagua Mungu wao aliyowapa nchi ile baba zao. Walichukulia poa. Lakini Mungu ndiye anayepigana vita. Mungu ndiye anarejesha vitu vilivyochukuliwa. Mungu ndiye anarejesha mateka. Mungu ndiye anarudisha nyara. Mungu ndiye anayewapa fedha. Kumbuka habari za wakoma wanne wale. Walikaa Samaria miaka 3.5, hawali hawanywi. Walikula mavi ya njiwa. Walinunua vichwa vya punda kwa shekeli 80, vipande 80 vya fedha. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu. Waliogopa kutoka nje. Unajua, ukiwa nje ya ufalme wa Mungu utatekewa, utakaa ndani, utakuwa unaumia, huna mahali pa kukimbilia, huna msaada wa kukusaidia, hakuna mtu anayekunyoshea mkono. Lakini baada ya kukaa mle ndani, mtu wa Mungu mmoja anaitwa Elia akawaambia, majira kama haya unga mzuri utakuja, mtakunywa maji, mafuta yatarudi, fedha zitapatikana, unga mzuri utanunuliwa na mafuta haleluya. Alikuwepo mtu mmoja akasema, kama Mungu angekuwepo miaka 3.5, kwa nini hili lingetokea? Na litatokeaje wakati tumekaa katika hali ya giza? Wakamwambia, utaona kwa macho, hautakula. Na kweli jioni yake chakula kilipoingia mjini, wakamweka kupanga foreni ili asimamie wanaogawa unga, wanaouza mafuta. Wakamkanyaga akafa, aliona kwa macho. Wakamwambia, utakula kwa macho, hautakula wewe. Waliokuwa na imani kwamba chakula kitaingia mjini wakala. Na wewe amini kabisa kwamba Mungu wako anaenda kukutoa katika hali ya mateso ulionayo. Yuko Mungu ambaye unahitaji umchague ili ujiconnect kwenye ufalme wake. Mambo mengine yatakuja, wala uhitaji kuyasumbukia.